Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kufanya hivyo, basi tunakuomba ubonyeze neno subscribe kusudi uweze kuwa unapata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, tayari kikosi cha Simba kimeweza kuwasili nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya African Sport katika upande wa Azam Federation. Kikosi cha Simba kilipewa siku moja mapumziko, tayari kimerejea kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya African Sport ambao mchezo huu unatarajiwa kupigwa Machi 2 katika uwanja wa Uhuru Stadium baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa kufungiwa na mchezo huu kuhamishiwa katika uwanja huu. Kocha mkuu wa klabu ya Simba amezungumza na kusema kwamba tunashukuru mashabiki wetu kwa kuendelea kuipa ushirikiano, nguvu pamoja na hamasa timu yetu ya Simba katika michuano yote inayokuwa pamoja na hali yote. Wakati wote tunasafiri umbali mrefu kuishangilia timu, tunawathamini mashabiki wetu, tunawaomba kesho mje kwa wingi uwanjani, nasi tutawalipa kwa kuwapa furaha baada ya kupata ushindi wetu. Hii ilikuwa ni kauli ya Robert Vieira na kuwapongeza mashabiki na wapenzi na wadau wa soka wa klabu ya Simba ambao walifunga safari kutoka nchini Tanzania kwenda moja kwa moja na kikosi cha Simba nchini Uganda kwa ajili ya kuwapa nguvu, hamasa pamoja na umoja na imani kwamba wako pamoja katika mchezo wao dhidi ya Vipers ambao walikuwa wanapigwa ugenini na Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli moja kuchukua pointi tatu muhimu. Amezungumza na kusema kwamba mchezo wao ulio mbele ni dhidi ya African Sport kwa upande wa Azam Federation. Wanaamini watafanya vizuri kwa maana kikosi kilipewa siku moja mapumziko, lakini tayari wachezaji wote wamerejea kambini na tunaamini wataendelea kufanya vizuri kwa maana wana deni kubwa mbele ya mashabiki na kikosi cha Simba kiujumla. Kwa hiyo wanaamini watafanya vizuri kwenye mchezo huu. Kwa hiyo tunaamini tutafanya vizuri. Lakini pia Robert Vieira amezungumza kusema kwamba anashukuru Mungu licha ya kuwa kuna baadhi ya wachezaji hawako fit, kwamba wamepata majeraha kwenye michezo kadhaa iliyopita, lakini pia wengine wamepata majeraha katika mazoezi. Kwa hiyo anaamini watakuwa fit kusudi aweze kuwa na uwanda mpana wa kuandaa kikosi ambacho anaamini kitampatia matokeo katika mchezo wake wa kesho dhidi ya African Sport kwa upande wa Azam Federation. Captain John Bocco amezungumza kusema kwamba kilichomfurahisha zaidi ni namna gani mashabiki wa Simba walifunga safari kutoka Dar es Salaam kwenda nchini Uganda kwa ajili ya kuwatia nguvu, hamasa, lakini pia kuonesha ni namna gani wako pamoja katika hali zote licha ya kuwa walikuwa wamepoteza michezo miwili mfululizo. Hapa nikiwa nazungumzia mchezo dhidi ya Horoya, lakini pia mchezo dhidi ya Raja Casablanca, lakini uliokuja mchezo dhidi ya Azam waliweza kutoa through. Kwa hiyo walikuwa hawana magoli, walikuwa hawana matokeo mazuri, lakini anashukuru na kusema kwamba bado washabiki wa Simba waliendelea kuwa na kikosi katika hali zote na waliweza kusafiri mpaka Uganda na wana deni kubwa katika mioyo ya washabiki. Amezungumza kusema kwamba wanashukuru Mungu, kikosi kiko fiti utimamu, lakini pia na hali ya kukabiliana na African Sport katika mchezo wao wa kesho Machi 2 dhidi ya African Sport katika upande wa Azam Federation. Wamesema wanaamini wataendelea kufanya vizuri kwa maana kikosi kimefika kambini tayari, lakini pia wachezaji ambao walikuwa na injury wameendelea kupungua na wameendelea kujiunga na kikosi kwa ajili ya kufanya mazoezi. Augustine Okrah tayari amejiunga na kikosi hichi na huenda tukamuona katika mchezo wa African Sport akaanza. Amezungumza John Raphael Bocco, lakini pia amesema kwamba mchezaji anayemwangalia sasa hivi ni Kibu Denis ambaye alipata majeraha kidogo kwenye mchezo wao wa mwisho dhidi ya Vipers ambapo aliweza kutolewa nje dakika 80, lakini bado naye wanaamini atakuwa vizuri kwa maana dokta amezungumza ni majeraha ambayo wanaamini ndani ya siku 7 atakuwa sawa. Kwa hiyo sasa hivi Kibu Denis anakuwa anafanya mazoezi mepesi nje ya kikosi cha Simba, lakini wanaamini atakuwa vizuri. Amesema kwamba kinachohitajika ni washabiki kuendelea kuwa na kikosi pamoja na timu ya Simba katika wakati huu wote kusudi waendelee kufanya vizuri katika michuano hii. Na Robert Vieira ameendelea kusema kwamba kikosi atakachokipanga kesho anaamini kitakuwa ni kizuri kwa maana ana wakati mzuri sasa hivi wa kupata wachezaji, lakini pia anaendelea kukisoma kikosi cha Simba, lakini pia anaendelea kuwazoea, hivyo anakuwa anajua ni mchezaji gani anahitajika katika wakati fulani na wakati gani mchezaji huyu anahitajika. Mgunda amezungumza kusema kwamba fitness ya wachezaji imeendelea kuwa kubwa. Kocha wa viungo ameendelea kufanya kazi kwa maana wachezaji kila siku wanaendelea kuongeza utimamu licha ya kuwa kulikuwa kuna fixture ngumu, mechi zilikuwa zikifuatana, lakini bado wachezaji wameonyesha ukomavu katika michuano hii, lakini pia wameonyesha namna gani wako fiti na mazoezi yamekuwa yakiwaingia. Amezungumza na kusema kwamba Kibu Denis bado atakuwa yupo nje ndani ya kikosi cha Simba kwa siku 7 kwa maana majeraha aliyopata Dr. Simba baada ya vipimo ameweka ripoti hiyo na kusema kwamba anahitaji siku 7 za mapumziko au siku 7 za matibabu kwa Kusudi aweze kujiandaa vyema. Kwa hiyo taarifa kamili inaandaliwa, lakini pia wanasema kwamba hizo siku 7 wanaomba zaidi kusudi kabla ya marudiano dhidi ya Vipers basi awe sawa, kwa maana energy yake na consistency mpaka sasa hivi imekuwa ni kubwa na amekuwa na uwezo wa kutafsiri falsafa ambazo kocha anakuwa akiwafundisha wachezaji. Ndio maana tunahitaji energy yake katika mchezo dhidi ya Vipers wa marudiano katika uwanja wetu wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Amezungumza na kuweka wazi namna gani wanahitaji support ya Kibu Denis, lakini amesema kwamba kwa upande wa wachezaji wengine wako fit na wameshaanza mazoezi tayari kwa ajili ya kujiandaa dhidi ya African Sport katika mchezo wa Azam Federation ambao unatarajiwa kupigwa Machi 2 mwaka 23 katika uwanja wa Uhuru Stadium. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa ufafanuzi wa mazoezi ya klabu ya Simba kuelekea mchezo wao dhidi ya African Sport. Kama bado hujasubscribe, basi nikuombe hapo chini ubonyeze neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena umekuja kwenye chaneli hii pendwa na bado haujafanya hivyo, turn on alama notification kusudi upate video zote zinazokuwa zinawekwa katika chaneli hii pendwa. Usiache kulike, usiache kucomment, lakini pia kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, taarifa hizi ziwafikie wengi. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi za ufafanuzi wa uchambuzi wa michezo katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Ngoso Brand nikutakia wakati mwema na vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Sina la ziada tena, until next time. Bye bye.